Kusema kifo cha mapiano anarudisha Bongo Flava, na wewe ni tunapozungumza waasisi wa Bongo Flava, wewe ni miongoni mwa waasisi wa Bongo Flava. Umepokeaje ujio wake wa kwenda kuzika mapiano?
Kusema ukweli, Mwijaku mimi ni supporter mkubwa sana sana wa kila msanii hapa nyumbani Tanzania tangu zamani.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo ni kwamba msanii akija na kampeni yake yoyote, mimi siku zote huwa na support. Kwa hiyo hii ya Shetta pia nitaisupport. Sisemi kwamba artist asifanye mziki anaopenda yeye, kama artist anafanya mziki anaopenda yeye, haijalishi, lakini pia sikatai maoni ya tofauti. Maoni mengine kama alokuja nayo Shetta, nayo pia nitayasupport.
Anasema anaizika Bongo Flava, anaizika amapiano, anainua Bongo Flava.
Ehe.
Kapteni wa Bongo Flava.
Lakini pia mimi naomba niulize hapo kwa kapteni, yeye ni legend sawa, na by that time aliweza kuwa kwenye mahusiano na mtu ambaye alikuwa anabadilika kwenda na muda wa alifanya muziki wa South Africa pia Lady Jaydee inamaanisha by that time backlash zilikuwaje kutoka kwa watu kwenye jamii kama vile ambavyo unapokea sasa hivi, na Shetta ni mmoja kati ya watu ambao wamesema bwana amapiano iondoke. Wewe kwa upande wako by that time mlikuwa mna handle vipi situation kama hiyo pale ambapo mnafanya mabadiliko ya kimuziki? Najua pia ulikuwa mshauri wake.
Ilikuwepo hiyo hali kwamba hata yeye JD wakati ule anafanya management yake alikuwa anaonja kuchanganya Bongo Flava na Kwaito. Umeona eh? Ukiangalia ile style yake ya Afro Pop ulikuwa unasikia vionjo vya Kwaito, lakini pia alikuwa anazo nyimbo za Bongo Flava pase. Ndicho hicho anachosema Shetta kwamba sawa, fanyeni hivi vingine. Unaweza ukafanya ile style ya Europe, unaweza ukafanya style ya nini ya Nigeria, ukafanya ya mapiano, lakini usiache kufanya pia na ile ya Tanzania ambayo pia na wenzetu walikuwa washaanza kuiga. Ndio anachosema Shetta. Hajakataza msifanye. Umeona bwana eh? Lakini anakumbusha msiache na Bongo Flava, na ndio hicho ninachokisupport mimi, umeona?
Lakini pia tukiangalia muziki wa Bongo Flava, foundation yake ni muziki ambao umechukua sehemu tofauti tofauti, yani ile originality hauna bado.
Umetohoa, sema umetohoa
Huoni kwamba Shetta yupo kwenye kimvuli ambacho sio sahihi, kwamba kusema watu wasifanye kitu fulani wakati muziki anaozungumzia yeye tayari ni muziki ambao umetoka kwenye muziki tofauti tofauti?
Sasa sio tu Bongo Flava. Umeona eh? Ukitaka kusema unataka mziki wa asili wa Tanzania, hata hiyo Bongo Flava iliyotohoa haimo. Sisi mziki wetu zile ngoma za asili, ule ndio mziki wetu. Ukitaka kusema asili ndio ule. Kwa hiyo hata kama Bongo Flava ilitohoa, lakini at the end of the day ikatohoa, ikatohoa, ikazaliwa Bongo Flava. Tukakubali kwamba sasa hii ndio identity yetu Tanzania ya muziki wa kizazi kipya.
kabisa.
Ladha ya Tanzania iliyotohoa kutoka sehemu fulani fulani, tukapata cha kwetu. Umeelewa? Umeelewa mpaka hapo?
Kanyoka.
Tulipokubali kwamba bana mziki wa kizazi kipya cha Tanzania ni Bongo Flava. Imetoka wapi? Umechukua sound ya Tanzania ukatohoa na sound nyingine za duniani. Lakini tukapata na tukakubali ndio hiyo. Basi msiache, ndicho anachosema Shetta jamani.
Kini maneno hapo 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 Captain, hapo hapo. Unajua kuzungumza na nguli ambaye anaujua mziki wa Bongo Flava ni raha. Moyo wangu hapo umesuzika Captain, hujui. Ningekuwa binti yangu mkubwa ningekupa binti yangu muoe. Kwa sababu najua kwa namna unavyofunguka.
Wewe.
Sema tu ni mdogo.
Umesikiza, umenipata vizuri. Comment yako ikoje kuanzia kwenye verse za Shetta, lakini pia platform mdogo wake ambaye pia amempa nafasi?
Bab kubwa sana, platform hodari, amepita vizuri sana kwenye chorus, ana uwezo mzuri sana wa kuimba. Ni moja kati ya star wengine wakubwa wanakuja kwenye Bongo Flava na watazama kusema ukweli. Shetta kama unavyojua, akitoa kitu katoa kitu. Umeona bana, anasema angekuwa rais angeonga mkoa wa Dar es Salaam.
Captain!
Hapo Mwijaku, wewe umemzungumzia, umekuwa upande wa Shetta kwenye kutetea muziki wa Bongo Flava, si ndio? Lakini pia wewe ni campaign manager kabisa, msanii wako alikaza we kajaa kwenye 18 za mapiano, Alikiba.
Kabisa. Kabisa, kabisa, kabisa. Kabisa. Mimi ngoja kwambie, mimi naweza nikamshauri mtu afanye mziki wote, lakini no copy and paste. Yaani mfano kama leo mtu akwambia mimi nataka nikaimbe labda style za wa Nigeria, imba, yani njoo na ladha yako. Wa South Africa tengeneza ladha yako.
Tungo yako.
Alikiba alichokifanya alikuja na ladha yake ambaye akatupa maneno ambayo tunaishi nayo sisi kila siku mtaani. Mke wa mtu sumu. Kuna kesho tutakutana, ni maneno ambayo mimi na wewe tunaambiana kila siku. Mwaka nusu tutakutana tu.
Usije ukataja mambo yako ya Simba hapa.
Siwezi kusema, siwezi kusema, siwezi kusema. Captain, najua wewe, nakujua vizuri. Kwa hiyo ukija na kitu ambacho kina mhemko wa maneno yetu, sio dhambi. Sasa kinachouzi ni mtu anaacha kabisa kushughulisha ubongo wake. Yaani anatoka anakwenda kuchukua cha mtu ambaye yuko chini, kafanya katumia akili yake anakiweka kwake. Ile ni dhambi, na ile dhambi itakutafuna mpaka unaingia kaburini.
Kifo cha amapiano ni kifo, ni ajenda kwa sababu ni kwamba haiwezi kuisha leo wala kesho, hilo la kwanza, lakini ni kitu ambacho kipo kwenye process mpaka at least it is either 60 to 40 au 50-50 au 60 to 40.
Ajenda endelevu. Ndio. Iwe 6 to 40.
Unasemaje kapiteni? 60 to 40.
Lazima 6 to
Nakusikiliza.
Ehe, kwa hiyo mimi ninachokisema ni kwamba ni agenda iko very serious.
40.
Let's get Bongo Flava back.
Back to the peak.
That's it.
Hilo ndio cha msingi kufanya.
Mimi sijataka kumzungumzia mtu mmoja mmoja. Hii agenda ni agenda listen, hii ni agenda ya iko very serious.
Sheta unaniangusha.
Tusichukulie masiara, si ndio? Ni agenda ambayo tunataka kuleta Bongo Flava kwenye ramani kweli. Umeelewa? Na hii ni wasanii wote ambao wameimba amapiano au
Including him.
wanaoimba mapiano, umeelewa? Kama ni ukweli kwamba Bongo Flava ilikuwa inapotea, tumemsikia Captain, tunasikiza watu wengi, umeelewa? Cha msingi kwamba watu tuimbe tunavyoweza kuimba, lakini Bongo Flava
Washe taa tukatoka weusi wengine weupe sisi. Washa taa, mbona mna roho mbaya?
irudi kwenye ramani.
Okay, sawa Shetta, amapiano inakukera masikioni kwako?
No, ni mziki ambao mimi siwezi kuufanya, lakini yani like siwezi kuufanya kwa kuimba, lakini naweza nikausikiliza. Sio kitu ambacho nachukia.
Sikiza muziki wa aina yote.
Umeelewa? Nasikiza mziki mimi nasikiza hadi taarabu, umeelewa? Naweza kuimba taarabu, eh?
Imba, imba taarabu hapa.
Ulitaka nifedheheke kusudi lako ucheke.
Kidole eka hivi sasa, sheria.
Awe.
Sawa, Shetta, wewe unaipinga mapiano ni ya South Africa na kwenye moja ya post yako ulisema ulikuwa South Africa hujasikia mziki wa mapiano wa kibongo ukichezwa kule. Umerekodi ama umeshoot video South Africa. Kwa maana kwamba target ni video yako hiyo kwenye viwango vya kuchezwa huko huko. Vipi, ukuona location Bongo ama imekuwaje?
Maudhui ya huu wimbo nilichokuwa nakitaka ni posh video. Posh video manake a lot of girls ambao hapa tunao, which is okay, lakini mansion, magari na mazingira mazuri ambayo hapa ukitaka kuyapata leo, say leo hii ukachukue ukamwambie let's say Mo Dewji au Galib, naomba nishoot kwenye nyumba yako, akupishe kwa kumlipa labda dola 1000 au 1500, nani atakubali?
Fedhea, kwanza ni fedhea.
Lakini kule unajua ukiongea na agency, mtu mwenye nyumba anatoka bonge la jumba kama hii tuloshoot umenipata, mtu anatoka anakupisha na unamlipa dola 1000 1500 ili uweze kushoot, umeelewa? Wasichana wazuri ambao hapa tuna ma agents yana wasichana wazuri, lakini ukitaka warembo wa design kama ile hapa unaweza ukaletewa mmoja mpaka milioni 1, 800,000 hivyo na vitu kama hivyo. Kule ukienda unakuta agency imejipanga dola 200 200, umeelewa? Ukitia pale watu wanakuja. Kwa hiyo ni ile access very easy kufanya vitu. Kwa hiyo kwa video ile kama tunaweza kutumia dola 10,000 kufanya kule, maana yake hapo utatumia
Dola 50,000.
50,000, 20,000, 40,000.
sasa nani anaweza? Kwa hiyo ni sio kwa sababu hatuwezi, kuna access ya vitu kupatikana South Africa, it's very easy. Yeah.
Sawa, unapinga mapiano kwa sababu ya wanaoimba, ila wanaosikiliza ama kucheza ambao ni audience yako wenyewe wana uhitaji sana, na ma DJ ndo wanapojivunia hapo kwamba tukicheza mapiano.
No, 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 no. No, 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 no. Wewe ulikuwepo wakati Gardner anaongea?
Yani nimemsikia.
Umemsikiza kwamba mimi simpangii wala sipingi mtu yoyote aimbe, but isifike wakati tunapoteza mziki wa Bongo Flava kutokana na culture zingine, maanake tuna promote vitu vingine. Ndio maana nikasema na hii hapa tumeanza kwa ma DJ, tunaanza kwa hizi media in general, tuna wasanii pia, ifike time basi at least kuwepo kuna ile maudhui ya Bongo Flava. Ndio ilikuwa ajenda yangu, na
Maanake
Na itakuwa ni kampeni na maana endelevu baada hata wimbo kutoka wote endelee nayo.
isichukulie hii ni kampeni endelevu. Mimi hata nisipoimba tena ni kampeni endelevu. Kama ataendelea kuendelea, mimi nitasimama na msimamo wangu kwamba jamani, hebu let's
na uko tayari kutia hela, mimi niichore kampeni kabisa mikoa kama 10.
asubuhi asubuhi
Sawa.
Okay, lakini Shetta, kuna baadhi ya wasanii baada ya kutangaza hiyo kwamba umekuja na hiyo kampeni kwamba muziki wa mapiano umefika mwisho, kuna baadhi ya wasanii wamekuja kukuattack sana wakidai kwamba
natia hela asubuhi.
Sasa na watu waliokuwa wataki nao wasanii wale usiwajibu.
nisikilize, kwamba Shetta wewe uendelee na mambo ya siasa na muziki umekupa mkono, udili na mambo ya wanawake, labda pengine baada ya hizi kauli za hawa baadhi ya wasanii wamezungumza, take yako ni nini?
Wasanii gani? Sasa utakuta Lukamba naye msanii. Utajishusha hiyo swali ukijibu wewe. Sio msanii yule. Sasa wewe mtu mpiga picha ni msanii.
Lakini Baba Levo sio msanii?
Achana wajibu wasanii. Huyu vitu vingine sio kwa sababu ni msanii. Msanii mlopokaje? Kuna vitu sio vya kujibu. Wewe hadhi yako ni corporate bwana. Sio hivyo vitu vingine sio vya kujibu, msimharibie.
Labda mimi nizungumze kitu kimoja.
Zungumzia kuhusu swala lako, usiwajibu au unapata credit.
Ni kitu kimoja, ni kitu kimoja ambacho mimi na nani.
Sawa.
Ajenda ni hii, sijamwataki mtu.
Moja. Kabisa. Kwa hiyo hawezi kujibu.
Mimi nimetaki game ilivyo na inavyoendelea. Kwa hiyo chochote ambacho mnaniuliza ndugu waandishi wa habari ni kwamba Msinieke kwenye jambo la mtu mmoja mmoja.
Perfect. Sio kwenye jambo la mtu, hadhi yake.
Umeelewa? I don't mind kunitaja kwa sababu unavyozungumzia let's say chuki, mimi sina chuki Captain Mwijaku, mimi sina chuki na mtu kwa sababu alhamdulillah mimi sio tajiri lakini nimejipata kama wimbo unavyo nani.
Ah, wewe roho yako safi kabisa, safi. Una riski.
Yani sina sababu ya kuanza kumchukia mtu yoyote this time around. I'm good, I'm very comfortable with my life, eh? Yani sina chuki na mtu yoyote. Kwa hiyo nilichosema nimesema kwa niaba ya industry, yani kwamba jamani, ilipofika hebu tuimbeni Bongo Flava, umenielewa?
Ila wao wana chuki na wewe, si ndio?
Asa wanataka kutoka kupitia wewe.
I don't mind. Sasa hapo wewe watafute waje wajibu.
Watafute waulize, wanataka kutoka kupitia yeye. Na wewe usiwatoe watu.
Kwenye kesi sawa, Mwijaku, mwacha hapa kwenye kesi ya kutokuwa na chuki. Kwanza tumefurahi kusikia hivyo na ili nzuri kwa mashabiki zako. Diamond kupitia kwa Baba Levo ametueleza kwamba sasa hivi yani anapatana na watu na hata ukimwangalia tayari tunaona kuna watu wamerudi kwenye ile cycle, watu wa zamani. Wewe ni mmoja wa watu wa zamani ambao walikuwa ni marafiki sana wa Diamond kwa wale wanaofuatilia. Ommy Dimpoz tumemwona karudi, na wengine tunasikia watarudi kwa mujibu wa Baba Levo. Wewe vipi? Hatuja kuona karibu na Diamond
To clear the air. Juzi nilikuwa kwenye party, Diamond alinialika, si ndio?
Okay.
Na picha zilienda na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi sina tatizo na Diamond.
Ila usitumike.
Umenielewa? Sina tatizo na Diamond, sina tatizo na mtu yote kwenye mziki huu.
Ushajipata.
Umenielewa? Yaani sina tatizo. Na ndio maana unakuta nilienda kwenye party ya Alikiba, nimeenda kwenye party ya Diamond, naenda kwenye party ya mtu hata leo video ukifanya nani nakuja kwenye party yako.
Pati yake umehudhuria, umeondoka. Achana naye.
Kwa hiyo mimi sina tatizo na mtu.
Ana pati gani?
Na hii isichukuliwe, don't take it personal. Yani isije ikatengenezewa mazingira kama ni kitu cha na mtarget mtu.
Una pati gani?
Na target Bongo Flava.
Bongo Flava.
Of course watu ambao wamezungumza ni mambo ya mitandao kama ilivyokuwa, lakini haijawahi kutokea. Nishazungumzia ni issue za kibiashara. Of course hakuna mtu ambaye alikuwa ajui tuko karibu sana, lakini issue za biashara zilivyo penetrate automatic ikawa imetu na
Tuka separate.
Ambapo nani ali
sio mbaya, sio mbaya. Of course, yani kwangu mimi naona imenifanya nikue zaidi, kwa sababu mtu ulikuwa unaweza kujitafuta, umenelewa, ukaanzisha project mbili tatu na mtu unakuwa uko vizuri, umenelewa.
Umekuwa zaidi.
Lakini so far so good, we are doing, I mean we are very good. Yani hakuna tatizo. Sio yani hakuna tatizo lolote, umenelewa.
Sawa Shetta, kutokana na kile ambacho umekisema kwamba unataka mziki wa mapiano ufe Bongo ili Bongo Flava irudi. Mbinu uondoke kwa jumla, si
Sijasema mziki ufe.
Hatutaki.
ndio?
Hatutaki uondoke kwa sababu umeshafika.
Sawa, mbinu gani unafikiri mbinu gani zitumike ili kuhakikisha kwamba Bongo Flava inarudi kwenye piki yake na mapiano uondoke?
Watu waimbe Bongo Flava, kama hiyo umenipata hujaisikia hiyo?
Si kama hivi alivyoimba. Nenda ka download YouTube.
Ka download YouTube.
Platform. Tungesogea kidogo tuzungumze hapa, tumsahau.
Shetta, nenda kapumzike. Mpe kuku huyu. Nenda kapumzike bwana.
Platform ya kukusikia sasa hivi platform, si ndio? Umepata nafasi ya kufanya kazi na Shetta, na sio nafasi ya kufanya kazi na Shetta, ni muda ambao Shetta anafanya comeback ya muziki wake, si ndio?
Yeah.
Unaweza kueleza vipi hii opportunity ambayo umeipata?
Kwanza kabisa kwangu mimi ni nafasi, unajua, kwa sababu Shetta ni msanii ambaye anaanza kufanya kazi, anaanza kutoa kazi, namuona tu kwenye ma TV. Kwa hiyo leo kupata nafasi ya kushiriki kwenye project yake kwangu pia ni nafasi. Na yeye kama yeye kampeni yake ya kutokomeza au ya kuizima mapiano ni sawa, kwa sababu ukiangalia hata mimi pia mi sio kwamba sijawahi kufanya piano au sifanyi piano au sipendi piano. Mimi pia ni mpenzi, yani mimi ni mtu ambaye nasikiliza kila msanii ambaye anafanya muziki, iwe mapiano iwe muziki wowote unaosikiliza, ushaelewa. Kwa mimi hobi yangu mimi napenda sana Bongo Flava actually. That's why unaona kwanza nimeachia kazi zangu ama piano zimekuja, lakini still nipo kwenye Bongo Flava kwa sababu naamini kuna mashabiki zangu ambao bado hawajanisikia vizuri kupitia huu muziki wa Bongo Flava. That's why nakoma nao, lakini mapiano ni biashara kama biashara nyingine, so unaelewa. Kwa hiyo ambaye anaona kwake ina income anafanya. Ambaye yeah.
Okay, sawa. Naomba unieleweshe kidogo. Platform iko chini ya Bad Nation au iko chini ya Abbah Music?
Yeah, platform iko chini ya Abbah Music.
Abbah Music.
Yeah.
Hii combination kuna moja ama nyingine inakujenga au inakutia kwenye pressure kubwa sana, kwa sababu Abbah Music ipo kwenye collaboration nzuri sana kikazi na Bad Nation, na tunaona project nyingi kwa sasa, investment kubwa ambayo imefanyika kwenye upande wa wasanii wa Bad Nation.
Na Bad Nation. Yeah. Yeah. Bad Nation.
Tena wengine sio wasanii, wamepewa opportunity na wameenda mjini kweli.
Yeah. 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 Yeah.
Nataka nifahamu kwako inakuwa kwenye position gani kuona kwamba uko chini ya lebo ambayo inajihusianisha na lebo nyingine ya msanii wake ambao wanapush project zao kwa ukubwa zaidi, pengine hata tofauti na project zako.
Yeah. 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 Kwa mimi kweli sijaliona hilo. Ninachoangalia
Wewe uone kwamba jinsi ambavyo Bad Nation inavyoshirikiana na Abbah Music kupush kazi zao, investment na kitu tunachokiona ni sawa na jinsi ambavyo kazi zako zinapushiwa.
yeah. Okay.
Uone kwamba unawekwa kwenye competition ambayo pengine Inaweza kuslow watu kukusikiliza?
Kwanza niliweke sawa hilo, unajua eh? Aba Music na Bad Nation hazina competition kwa platform.
Sio competition
Yaani kwa platform sasa, si unaelewa? Sio kwamba kupitia lebo na lebo, kwa platform kwa sababu Bad Nation yupo Marioo, wapo akina Chino, akina Papi, si unaelewa? Kasolo Jaiva hayupo Bad Nation.
Haikuwa
Yeye yuko nje kabisa.
Aba Music eh?
Hayupo hata Aba Music. Si unaelewa? Kwa hiyo kinachotokea hapo Bad Nation na Aba Music, Aba Music labda ana submit bwana, hii ngoma sawa itoke, lakini kila kitu ni wao wenyewe, na sisi Aba Music pia tunajipambania kwa nafasi yetu. Kwa hiyo hapo hakuna vitu ambavyo vinahusika kabisa.
Lakini mwisho wa siku hii ni biashara.
Yeah.
Aba ni moja kati ya management ya Bad Nation, hilo liko wazi, si ndio?
Yeah. Yeah. Yeah.
Na wewe uko chini ya Aba Music, yeye anaangalia profit kwenye biashara yake, si ndio?
Yeah. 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 Yeah.
Ehe, sasa kama anaangalia profit kwenye biashara yake, najua siku zote kwenye faida ndio mtu anakuwa anawekeza sana muda mwingi sana hapo, sawa?
Yeah. Yeah. Yeah.
Na nilichotaka nifahamu tu, wewe unajiposition wapi kuhakikisha kwamba pamoja na uwepo wa competition kubwa, Marioo kakutangulia kwenye game na anafanya vizuri sana kwa sasa hivi, kwamba mimi niwe safe wakati Marioo anaendelea kusave Bad Nation na mimi Aba Music nipate priority the same ambao wanapata wasanii wa Bad Nation.
Yeah. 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 Nadhani ni ufanyaji kazi tu, hakuna kitu kingine. Kazi ndo zitaongea na ndo zitanifanya mimi niweze kusogea na kupata nafasi hiyo ya ukubwa, si unaelewa? Naamini Marioo ni muda wake, anafanya vizuri kwa nafasi yake. Kwa hiyo hata mimi ambavyo nitachia kazi leo na Toto Badi atakavyoachia kazi leo, mapokezi yatakuwa mawili tofauti, kwa sababu platform ni new kid ambaye anakuwa, watu wanataka kumpa sikio zaidi, wamfahamu platform. Lakini Marioo tayari ashafanya vitu vingi, unajua. Mimi hata nikilala tu saizi naweza nikaingia nikamcheki Marioo katoa ngoma faster. Yani mtu unaamka, hata mtu ambaye yupo kijijini anaweza kaingia ka search Marioo katoa ngoma, okay, nasikiliza. Different na mimi. Mimi ngoma zangu zinaenda taratibu. So unaelewa, mpaka zije take over. Kwa hiyo Marioo anafanya vizuri kwa nafasi yake na mimi pia nafanya vizuri kwa nafasi yangu. Na hakuna kitu kizuri kinamata kama time.
Sawa, platform usiku wa Stukizi pale nilikutana nawe nikakuuliza, ukasema, nikakuuliza kuhusiana na muziki wa mapiano.
Yeah. Yeah.
Unaweza ukafanya mapiano, ukasema uwe ni muziki na unaweza ukafanya.
Yeah.
Pengine kutokana na hichi ambacho amekiandika Shetta na wewe kufanya naye kazi, wazo hilo limekufa kwako au bado utaendelea kutamani kufanya muziki wa mapiano?
Yeah. Yeah. Unajua kila mtu ana mawazo yake. So unaelewa, mimi siwezi nikaishi kwenye mawazo ya Shetta, wala Shetta hawezi akaishi kwenye mawazo yangu. Ana kile ambacho anakiamini, ana misimamo yake, lakini hata mimi pia nina kile ambacho nakiamini na misimamo yangu. Mimi ni mpenzi kabisa wa Bongo Flava pia, lakini kwenye swala la biashara nipo kwenye management. Siwezi kukomaa, mimi nakomaa na Bongo Flava, Bongo Flava, wakati management wananiambia bwana, sisi tunataka biashara hii, tunataka bidhaa hii ndio tuingize sokoni. Kwa